Asante sana, asante sana ndugu yangu, asante sana ndugu yangu, asante kiongozi kwa kunijulia hali. Mimi bana, mambo yangu ilikuwa mbaya zaidi ndugu yangu, ilikuwa imekataa kabisa, kila kitu ilikuwa isimami, hata ikisimama ilikuwa inalala tu yenyewe bila kufanya kitu chochote. Ilikuwa ugomvi ndani ya ndoa kila siku, mpaka ilifikia mama akataka kwenda sasa, ambaye ni mke wangu, akasema yeye ameshindwa, kama hii ndio hii biashara, yeye hawezi kukaa na mimi, sababu hawezi kukaa na mwanamke mwenzake. Nikamwambia vuta subira ndugu yangu, kuna matibabu, kuna Profesa Kashanga ako ndugu yangu, acha tuvute subira, na Mwenyezi Mungu anasema anayevuta heri basi naye atamtibu ndugu yangu na utapona. Nilikuwa nimetaabika sana ndugu yangu, lakini uliponiletea ile dozi ile nilipoanza, baada ya wiki moja nilianza kuona mabadiliko ndugu yangu, ikawa inasimama yenyewe ndugu yangu, inarudi katika hali yake. Mama pia akiwa anaishika, zamani ilikuwa mpaka ushikwe, ulikuwa mpaka upapaswe upapaswe ndio usimame, lakini kwa sasa ndugu yangu, hata mama mwenyewe saa hii anafurahia tendo la ndoa, anasikia vizuri. Sasa mpaka nikamuuliza hata siku nyingine kama wiki moja imepita, haya, si ulikuwa unasema unataka kwenda? Haya, nenda sasa. Hapana, mimi sitaki kwenda. Nilikuwa najua sasa ilikuwa ni hasira tu, sijui nini. Wewe mpaka waita wazazi, wawahusisha wazazi. Oh, mimi nataka kwenda, huyu mwanaume si lolote, ameshakuwa shoga tena, huyu si chochote bana, mimi simtaki tena. Alikuwa amefikia hapo ndugu yangu, lakini kwa saa hii ndugu yangu, mpaka saa hii inaendelea ile kitunguu swaumu, tangawizi na asali, ile siku 7 zile bado napiga show ndio ikue sawasawa. Saa hii inaingia vizuri, inasimama yenyewe, sioni tatizo lolote ndugu yangu, hata kama ninachelewa na wai, lakini saa hii mabadiliko ni makubwa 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 sana. Mabadiliko ambayo niko nayo ndugu yangu ni 80%. 20 tu imebaki ile ya kusawazisha tu kawaida, ile kidogo tu sasa 20%, lakini 80% saa hii hivyo ndio niko, inasimama yenyewe na chuma inakuwa moto, inaingia vizuri mpaka mama anafurahia. Sawa sawa ndugu yangu. Kwa hiyo mimi acha niendelee na dozi nimalize kila kitu, nafikiri kutakuwa na matokeo zaidi ya hapo ndugu yangu, na hali yangu itarudi vile inavyotakiwa ndugu yangu. Nasema asante sana daktari, asante sana ndugu yangu, umesimama na mimi. Usema ukweli, nashukuru ndugu yangu. Nilikuwa tabani nyuma, nilikuwa si chochote, ilikuwa haiwezi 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 kusimama hata kidogo, ilifikia mahali hata kidogo, lakini baada ya kuanza hiyo dozi mashallah, Mwenyezi Mungu amesaidia ndugu yangu, umenisaidia mahali pakubwa sana, na siwezi kukusahau ndugu yangu. Sawa sawa ndugu yangu, siwezi kukusahau katika maisha yangu. Umenirudisha hali yangu ya kawaida, ndoa yangu umeilinda. Nasema asante sana ndugu yangu, ukuwe na mchana mwema na Mungu akubariki sana. Asante sana.